Shilawadu, Shilawadu, Shilawadu wameniagiza ni mcheki bidada ambaye ni muigizaji, mtangazaji wa kipindi cha TV cha familia, lakini pia ni shemela wetu wa zamani kwa noni hino. Anaitwa Faiza Ally. Juzi kati hapa sikapiga picha, amejiziba tu sehemu hizi za kati na kati huku, alafu kifuani hapa wazi, kibendi chake kinaonekana wazi, alafu kuna lipicha watu wanalihusisha na masuala ya imani ya Freemason. Inasemekana lakini eti nitamuanzia mbali. Tulia tulia, hivyo hivyo. Umesha download app ya Shilawadu? Unangoja nini bwana? Sasa hivi app ya Shilawadu iko katika renki namba 3 katika apps zinazotumika ndani ya Bongo. Bado wewe tu, inapatikana bure. Umbea wote, mapicha picha, mavideo, masauti unayapata huko. Oyo! Shilawadu app. Shilawadu, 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 tunakuganda kama ruba.
Halo?
Faiza, mambo poa?
Eh. Poa, mambo.
Sikia, napiga simu kutoka kampuni moja inaitwa Shila Promotions.
Nani? Eh.
Nimependa hii picha yako ambayo umetoa juzi. Sasa nilikuwa nahitaji kufanya kazi na wewe, lakini ya picha picha, ila sasa usijifunge hata hapa kati hapa, mwili uachie wazi.
Inahusu nini?
Magazine.
I think labda to meet tuongee.
Okay. Yani kwenye magazine online. Sasa unajua ili iuze na wewe, yani usipoweka nguo yoyote alafu na kibendi chako hivi kimetuna na nini, usizibe hata vidoti vya kifuani hapa.
Utanipa shilingi ngapi kufanya hiyo kazi?
Hapa so far tuna 6 million.
Ndogo sana.
Kiasi gani tujiandae?
Milioni 100.
Mbona nyingi?
Eh, si ndo na kazi yenyewe nyingi.
Kwa nini?
Kwani huoni kama kazi nyingi?
Kazi gani nyingi hapo?
Wewe unaiona rahisi?
Very simple, you come, unapiga picha pale 2 3, tumemaliza.
Basi kama simple, tafuta simple. Tafuta mtu ambaye anaweza kuwa simple. Mimi ndo na hiyo inayotaka milioni 100.
Lakini hiyo 100 yani utatokea kabisa, ni kila kitu yani naked.
Eh.
Kweli? Soudy Brown hapa.
Wewe dada, nilijua tu.
Mambo
Poa, vipi?
poa wewe?
Wewe Sudi una akili kabisa.
Kumbe uko tayari kabisa na kutokea bila nguo kabisa jamani.
In fact, that was the idea, lakini nimeogopa tu serikali ya Magufuli. I would really love to do that without anything.
Sasa hapo unamuinspire nini mtoto wako jamani?
Mtoto wangu kwani kwa sababu kipi kipya kwa mfano, kwa sababu yeye mwanamke na wanawake wote tuko sawa na wanaume wote tuko sawa. Kitu gani kipya sana katika kuonekana maumbile, labda nikuulize wewe, ambacho hujawahi kukiona kwa mfano?
Maumbile mazima, alafu Sasha ndo aje jamani, anaona mama yangu ndo yuko hivi.
Kwani unafikiri sasa inamdhuru nini labda?
No, ye baadaye ndo atakuja kuwa sasa ndo kuvunja rekodi zako, itakuwaje sasa?
Kwani kuna tatizo gani if she's doing good in her life? Kitu muhimu kwenye maisha ni kujua kutafuta maisha yako, kutafuta hela, kuishi maisha mazuri yenye furaha. I think it's a very important.
Lakini kutafuta hela huku unavunja utu.
Utu gani sasa? Utu, kuvunja utu, kuua, kuiba, kudanganya, kutapeli, kwa mtu mbaya. Kuvunja utu kwa raha zako, unavunjaje utu sasa?
Sasa kuna raha gani ya kukaa uchi ndo upate hela?
Sio kama wewe mwenyewe ndo unasikia raha, ni kama hivi wewe unavyofanya umbea, unasikia raha huku unapata hela, na mimi nimechagua kufanya hivyo, unapata hela, unasikia raha. So what is the problem?
Faiza, sikia. Kwa nini umefanya photoshoot, umejiziba tu hapa sehemu za siri, lakini sehemu za siri nyingine zinaonekana, kifuani hapa umeshika, umejichora litatu hapa lina jicho moja. Watu wengine wanasema eti kwamba unahusika na nini mambo ya Freemason.
Sema nipe furaha, umefanya lunch yangu ikamilike.
Haki ya Mungu. Hivi Watanzania wanajua maana ya Freemason kweli?
Ehe.
Kwanza wanajua kwamba sisi Waafrika tulikuwa hatuna dini, tulikuwa na sign zetu na vitu tunavyoviamini, na hiyo ni moja ya sign ya Egypt. Wanajua hata historia ya Egypt kwanza kwamba Egypt ni nchi ya mtu mweusi, ni mtu mweusi alipotokea, lakini watu wamepapoteza. Hizo ndo sign zimetoka huko. Japokuwa Freemason wanatumia hizo sign, lakini ni sign zetu sisi kwanza ambazo yani ni utamaduni wetu sisi wa Afrika. Kwa hiyo mimi nimetumia sign ya kupitia Egypt ya Kiafrika, mimi sijatumia kwa ajili wao walianzisha. Kwani kuna vitu vingapi vilianzishwa nyuma na sasa hivi watu wanavitumia kwa matumizi tofauti?
Shilawadu anauliza hicho kibendi cha nani?
Kibendi cha kaka mmoja hivi amazing Black America mmoja mzuri.
Na yeye anaonaga mapicha picha yako.
Yaani anapenda swaga zangu kama alivyokuwa anapenda Baba Sasha.
Anaishi Bongo?
Yaani yoyote anayekuja anakuja because ananipenda for who I am, because I never change.
Anaishi Bongo?
Anaishi Marekani.
Mlikutana wapi?
Tulikutana Tanzania.
Asante.
Babake alikuwa rafiki yangu sana na ndio aliotukutanisha.
Do. Faiza Ally sio mtu wa mchezo mchezo.
Hatushindi.